Mtoto wa miaka 10 ameweza kubakwa na kupewa madawa ya kulevya. Mshtakiwa mpya wa rapa wa Diddy anadaiwa alikuwa na umri wa miaka 10 alipopewa dawa za kulevya na kubakwa na rapa huyo, na hii unaambiwa kwamba ilikuwa ni mwaka 2005. Kesi hiyo mpya ambayo imewasilishwa katika jimbo la New York na mshtakiwa ambaye anakwenda kwa jina la JohnDoe inadaiwa kwamba katika msimu wa joto wa mwaka 2005 alisafiri hadi New York City na wazazi wake kwenda kufanyiwa ukaguzi na Diddy, si ndio? Unaambiwa kijana huyu hapa bwana mdogo, mwaka huu hapo hivi ndoto zake kubwa kabisa zilikuwa ni kuwa rapa. So cha msingi na cha pekee kabisa ilikuwa aweze kwenda kufanyiwa assessment ili aweze kuingia rasmi katika game. Sasa kulingana na kesi hiyo, Diddy aliomba kukutana faragha na kijana huyo baada tu ya kutua pale mjini New York. Diddy akasema kwamba naomba kwanza nikutane na dogo faragha, tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala ya kimuziki. Lakini hiyo yote ilikuwa ni Diddy hajawaona wazazi wake na huyo dogo, ila Diddy akasema kwamba sio kesi kama nikikutana kwanza faragha na dogo huyu hapo, akaona kwamba itakuwa safi safi. Kutoka kwa moja ya wafanyakazi ambao walikuwa nyumbani pale kwa Diddy, unaambiwa kwamba kabla ya kwenda faragha, yule dogo aliweza kupatiwa soda, na soda hiyo unaambiwa kwamba ilikuwa mle ndani na madawa ya kulevya. Hiyo ndio kesi ambayo mpaka sasa hivi imesogezwa pia mahakamani. JohnDoe ameweza kusimama pale kuzimbani na kuweza kumshtaki Diddy kwamba alimpa madawa ya kulevya, lakini mwisho wa siku pia aliweza kubakwa na mshikaji Diddy, si ndio? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, na kitu gani cha pekee cha kuweza kuniambia hapo chini kuhusiana na kesi nzima ambayo inamhusu Mnyamwezi Diddy? Ukiangalia hapa pia JohnDoe ndio hivyo amewasilisha. Imekuwa ni mfululizo na mwendelezo kwa kesi za Diddy kuendelea kumkabili, na ushahidi wote unaambiwa kwamba JohnDoe amedondoka nao mahakamani. Umeona eh? Kwa hiyo ni ishara kabisa kwamba mwanetu atazidi kukaa kifungoni akizidi kutumikia kifungo chake huku, lakini mashtaka mengine akizidi kudondoka, si ndio eh? Hatujui kesho na kesho kutwa pia labda kuna washikaji wengi watakuja na kesi ambazo zinamuhusu mshikaji huyu hapo hivi. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka, si ndio eh? Kwa nini ukubali ukatili? Pinga ukatili mwanangu, ili tuweze kumaintain kizazi cha hapo kesho kiweze kuendelea kuishi. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Afu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.